Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, safari hii wakiendeleza ubabe wao. Unafahamu kwamba Yanga safari hii wanakuambia kwamba hawana jambo la kupoteza, ukiweza kushuhudia kwa michezo yote ambayo wameweza kucheza hawajapoteza mchezo hata mmoja, na mpaka sasa wanaendelea kushikilia rekodi hiyo duniani kuwa timu ambayo mpaka sasa hivi haijapoteza mchezo hata mmoja kwa namna kuweza kuangusha alama tatu ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu pia Yanga leo hii walikuwa uwanjani dhidi ya Mbeya Kwanza wakiweza kualika mchezo mwingine ambao unaelekea kwenye kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga walikuwa wanahitaji alama 9 tu muhimu kuhakikisha wanaweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, na katika miongoni mwa michezo ambao walikuwa wameweza kuweka katika hesabu yao ni huu mchezo wa leo hii dhidi ya Mbeya Kwanza. Kama ilivyo hada, bila kusogezea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara siku zote, baada ya michezo yote huwa anakusogezea msimamo uweze kutambua nani anashika nafasi hipi. Tutizame kuanzia nafasi 4 za juu kwa siku hii ya leo, ambapo unazungumzia nafasi ya 4 anashikilia Geita Gold akiwa na michezo 24 akiwa na alama 34. Nafasi ya tatu anashikiliwa na Namungo akiwa na michezo 24 akiwa na alama 34. Nafasi ya pili inashikiliwa na Mnyama Simba akiwa na michezo 24 akiwa na alama 50. Unaweza ukaona huku Young Africa anashikilia kilele pale akiwa na michezo 25 akiwa na alama 63. Tofauti ya alama zinafikia 13 kwa kuweza kuzidiana kwenye huu msimamo ambao unaendelea sasa hivi wa point ambazo unaona Yanga anazidiwa na mpinzani wake, nazungumzia Simba anazidiwa na mpinzani wake Yanga ni alama 13. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia pia. Usisahau kwamba tambo za Haji Sunday Manara pia huwa zinahusika, nakwambia kwamba hawana cha kupoteza msimu huu. Makolo hawaamini kama ubingwa umeenda, wanabaki na manunguniko huku na pale, huku wakisema kwamba wanategemea kombe la FA, lakini Yanga anakuambia kwamba pia na lenyewe wanalitaka. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Bado mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara zinaruhusu hata Simba pia kutoa ubingwa wa ligi kuu. Je, wewe una matumaini kwamba nani anakwenda kuwa bingwa msimu huu ukiachana Yanga kupewa matumaini makubwa kwenye kuchukua kombe hili?